Yeah, and yeah, I'm still in Chuda, bado nazungumza na wakazi wa Chuda. Nipo na youths, ndio vijana wenyewe hapa Chuda. Tutasikia maoni yao kuhusu Chuda, imekuwaje Chuda ya before na Chuda ya sasa hivi na uongozi wa Chuda kuanzia kwenye sijui wazee wa mtaa au MCA na all that, kwa sababu MCA ndio yupo karibu sana sana na wewe, inatakiwa wewe unaweza kumfikia muda wowote, sio? We labda naomba tu ujitambulishe.
Okay, kwa majina naitwa Charles Jibril Opio.
Charles?
Jibril Opio.
We, au majina kwenye kitambulisho?
Iko kwa kitambulisho.
Okay, sasa Charles, mama ungependa nikuite vipi?
Naitwa Otis.
Otis. We, nakubali sana Otis. Otis, umekaa Chuda kwa muda gani?
Mimi nimezaliwa hapa.
Umezaliwa hapa hapa Chuda.
Sasa sisi ndio wale unasikianga born Chuda, Chuda, nothing to lose.
Dai Chuda. Hebu sema tena.
Born Chuda, die in Chuda, nothing to lose.
Ehe, wenyewe born Chuda, die Chuda, nothing to lose. Sio? Okay, kwa hivyo Chuda ya kitambo ulikuwa mtoto na Chuda saizi unaionaje?
Chuda ya kitambo na sahii, mimi naona sahii iko sawa. Cause tunashukuru Mungu, Mungu alitusaidia, alitupea mwanaume.
Okay.
Alitupea MCA poa. Hata MCA wangu ni Tobias Samba.
Nani MCA wako?
Na huyo Tobias Samba ametutoa mbali.
Tobias ameingia sasa, ameingia kwenye uongozi mwaka gani kama unakumbuka?
2017.
We, 2017 mpaka sasa hivi yupo.
Yupo.
Na ukapata fursa tena unamrudisha yeye.
Namrudisha.
Hey, tuambie sasa kwa nini yeye? Shika mic. Nimekupa. Kwa nini Tobias?
Tobias Samba amefanya vitu mingi hapa. Unaona? Sisi leta wata tukumbuke kitambo sasa, unaona? Kitambo nini zilikuwa tunasumbua? Sio jezi. Sio jezi ametutengenezea, radi za mayouth ametupea, wamama wamepata loan. Mtu ni Samba. Mtu kama mimi hujua first attachment yangu yeye ndiye amenipea.
Okay.
Tuko kwa ofisi yake.
Okay.
Na tunashukuru tena, hatuwezi pata MCA ama mtu yote, unaweza enda kwake, ubishe, uingie kwa ofisi yake, tena utampata hapo. Unaona? Hiyo ndio kitu yenye tunashukuru Mungu.
Kwa hivyo unasema kwamba yupo accessible, kumfikia ni rahisi, yani upati matatizo.
Kufikishia ni rahisi.
Na apart from sewage na we kupata attachment na nini, labda vijana ma youths hapa ni nini amewafanyia tuseme kwa jumla?
Youths kuna vitu amefanya mob, hata siwezi ongea. Kwa my youths amefanya vitu mingi.
Kwa hivyo ukisema wewe umezaliwa hapa Chuda, naomba niulize, sijui kama unaishi hapa na wazazi wako na familia yako au
Mi naishi hapa, nilikuwa naishi na wazazi, sasa saa hii si unajua mwanaume
uko kivyako, lakini wazazi wako bado hapa hapa Chuda.
wako hapa Chuda, lakini sasa si unajua.
Okay. Ngoja nimsikie na rafiki yako hapa. Ehe, bro, inakuwaje?
Poa sana.
Ehe. Pambe.
Pambe?
Yaani safi.
Safi kabisa.
Okay, naambia wewe unaitwa nani?
Naitwa Pablo Kinywa Wanjiru.
Pablo Kinywa Wanjiru.
Yeah. Yeah.
We, hayo majina yote.
Yeah, they are mine.
How?
By that, wazazi, mambo ya wazazi wao ndo walijua vile watakoroga majina.
Okay, na wewe Chuda umekaa kwa muda gani?
Chuda nimekaa for I think 4, 5, 4 years, tuseme 5 years, yeah, hivi.
Okay. Sasa Chuda umekaa, yani ulikuwa unakaa na wazazi au wewe mwenyewe tu umehamia Chuda?
No, mimi nilikuja tu ku like kuhustle, yeah, na that's what I do for a living. Yeah, nauzianga mademu makladi.
Okay.
Yeah.
Oh, ulikuja Mombasa kuhustle na Chuda ndo sehemu ya kwanza kuishi?
Yeah. Yeah.
Chuda uliohamia na Chuda sasa hivi ipo vipi?
Okay, hiyo Chuda ya kitambo siwezi jua, unaona? But nikilinganisha na views za Chuda ya sahii na Chuda ya kitambo, wakati kulikuwa na watu kama kina Patrick, pole kumention majina zao, the former MCAs. Na saa hii mahali MCA amefikisha, yani kitu ya kwanza ameunite my youth ile mbaya. Unaona? Yeah, kitu ya kwanza Samba, na si ati namsifu kwa sababu hata si wetu. Ni ile tu kusema tu ukweli juu kweli lazima uongelele. Yeah, huyu msee kitu ya kwanza amesupport my youth sana. Okay? Na mimi nikiwa mmoja wao ama I can confess that biashara yangu ya run saa hii, kuna time nilienda low out of capital na the only person who came to my aid that time, hata si watu wetu, mwenye alikuja to my aid ilikuwa ni the promising mheshimiwa Ya, kwa sababu ni msee mwingine ako down to earth, utampata hata jana alikuwa kiwanjani pale anacheza football. Ya, ako tu hivyo tu, si msee ati juu ako ndani ya pesa amejiachilia kitambi nini. No, he's just humble to earth. Yeah, unaona, and that's why ndo hiyo ndo maana watu wengi hapa wa Chuda wanampenda, kwa sababu kitu ya pili ni mtu ambaye si mwepesi wa hasira, unaona? Yeah, ni mtu ambaye ni promising, akikuahidi kitu, not unless wewe mwenyewe ukose kumfikishia ama ukose kupata appointment yake ama ukose kumwendea on the right protocols. Yeah, lakini ni msee mwingine yani ni mpoa tu, as in naturally huyo msee ni mpoa. Yeah, hata kama ni mjaka, watu wanasemanga wajaka ako na pride, but mi sijaona pride yake bado. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni mpigaji kura eh?
Yeah, mi ni mpigaji kabisa.
Na una kura, sio? Kwa hivyo debe tarehe 9 wewe ni Samba.
Ah, hiyo hata yeye mwenyewe anajua kama Samba anawatch kitu, yeye mwenyewe anajua kwamba mimi kura yangu ni yake, kwa sababu actually sisi vile unatuona hapo hapa, mimi na huyu, first of all sisi ni personal bodyguard wake.
Okay.
Yeah, waga tunafanya kazi na yeye like our boss, wakati ako na event we have to go and guard him, nini vitu kama hizo. Yeah, so ni msee yani at least hiyo pia ni kama mradi juu wakati uko broke alafu kuna event he calls you na si unaona, si unajua
Yeah, ime come through. Ulikuwa hujaitegemea lakini ndio hivyo ime.
hujaitegemea, na ikikuja haiti watu wengine, kuna watu wake wenye ni yeah, pia apart from that amesaidia pia mayouth wengine pia wenye walikuwa wamsupport. Yeah, yani he's just a guy who is like that. Maybe the good word to say to him, maybe I can say he's blessed with a good heart.
Okay.
Yeah.
Aha. So tuseme sasa hivi uko na one minute na Samba, unaweza mwambia hii Chuda aanzie wapi? Kwa sababu naamini kwamba kuna vitu bado unaona havijakamilika. Kuna vitu ambavyo amevifanya, lakini labda unaona mheshimiwa, hapa na hapa ungefanya, na kwa sababu wewe ndio uko hapa hapa Chuda mtaani, unaweza kumadvise vipi?
Okay, hapa mtaani kuna a lot of critics. So unajua binadamu is not perfect. Hata umfanyie kila kitu lazima kuna vitu. Kuna mwingine atasema ukuje umtengenezee fridge yake ya nyumba kwa sababu we ni MCA. So this guy, first of all, ye mwenyewe mali yako ako job. Si ati ni mahali ati ni pesa zinapitiaga tu hapo all time. Alafu kitu ingine, his office does not receive money. This guy hustle for the money. Anategemea tu mshahara wake. But pesa yenye unaona akipita huku maybe kwa mama vibanda na boost kidogo kidogo, that is his money. Kwa sababu mshahara wake haitoshi, mshahara wake ni kidogo, haiwezi tosha kucater for maslahi ya kila mtu, atengenezee huu gate, atengenezee ule. No, but the little things zenye amefanya they are so good, like kama Kachonjo kule chini kuna ile cabro ilikuwa inatengenezwa. Yeah, na kuna watu wengi sana they almost got affected by that hiyo nini cabro kujengwa hiyo road, kwa sababu most of the people they had to kutoka kwa mahali dimensions za njia zimepimwa, but because of Samba hizo nini hazikukatwa, hizo ma building zao hazikukatwa. Samba alifanya tu mapping, njia ikapita tu mahali without affecting anybody. Yeah, as in nyumba zao hazikuaffectika na kitu yoyote haikuaffect nyumba zao. Yeah, na cabro sahii imeenda mpaka down huko. Yeah, kitu ya pili, like kitambo hapa hivi masungusungu ndo walikuwa anatembea. Unaona, lakini huyu msee si ati amekuja na bunduki ama na mapolisi wake, but ile through talking I think he's blessed kuongea yake is very, yeah, ni someone who ako na intelligence, so kuongea yake ina convince watu kwamba there is hope in him. Yeah, there is hope in him, a lot of hope in him. Yeah, alafu si mtu ako na pride by the way. Yeah, it's just down to earth. Hata sasa unaweza mpata tu amepita na hapa amekuja pale kununua mandazi. Yeah, na unapata like hiyo mandazi na chai amepikiwa kwao na bibi yake ndo anaenda kukula. Yeah, yani ni msee tu mpoa tu. Yeah, amefanya changes kibao.
Okay, wacha tusikie this other side pia, sio? Hey, amezungumza sana ya bodyguard mwenyewe, unamprotect at all cost na sehemu zote, sio? Ah, vizuri sana. Ehe.
Okay. Mimi kitu yenye naweza waambia kama mwanasamba, vitu zenye tumefanya kwa ground, tumefanya vitu mob.
Yes.
Tumefanya vitu mob. Hata kama unaona kitambo hii light ya kutoka nini Kachonjo iende hivi mpaka Kachonjo Primary, Samba fight for that.
Yeah. Okay.
Samba ametufightia hata sasa hii ukienda huku chini ya Moroto, Samba ameweka maji. Huku tena ukienda Marycliff, Samba ameweka maji. Amefightia watu.
Kuna vitu pia I think umesahau kusema.
Nakurudishia hapo. Shikilia tu hapo hapo.
Ametusaidia sana. Security. Unaona hapa Chuda, security ilikuwa poa. Siwezi danganya.
Wakati naweza kumbuka wakati ya kafyu saa 1 watu wa sungusungu walikuwa wanatusumbua. But Samba alitoka kwake. Upate mheshimiwa anatoka kwake usiku peke yake. Umejua yeye anapendanga kutembea one man army.
Okay.
Tembea tu anaangalia vile form inaenda ikoaje huku, unaona? Samba akatuambia leo wacha kama sisi wana Samba, kuna Samba securities. Unajua sasa sisi tunakwanga kwa ofisi sawa.
Okay.
Akaambia, akapigia ma security. Security yake kubwa ni Jambala followed by mtu mgongo, alafu huyu kuna Jambala tu kule juu.
Jambala. Alafu
Mtu mgongo,
Mgongo.
mtu mgongo ni yani ana mgongo, ana mgongo au?
mtu mgongo Sio ati ana mgongo, wote amuona tu.
Strong, alafu ako na bonge la mgongo sasa hatuwezi mpiga push.
Sasa aliwapigia simu akamwambia, unaona pale Cabroad. Cabroad ilikuwa noma kupita.
By Cab Road ni kule Kachonjo.
Kachonjo hapo.
Yeah.
Hiyo stairs ilikuwa noma kupita. Ukipita watoto wa shule nini nini nini.
Stairs zile kule nyuma ya Mary Cliff kule chini.
Hiyo Mary Cliff.
Ah, yeah, okay.
Amefight. But sasa unaweza pita hata saa 6 usiku.
Yeah, utanipeleka eh? Yaani pamekwa stima sio umeme na cabros.
But umeme hatuwezi sema, but security fresh.
Okay.
Cabroad security fresh. Tukiingia hapa nini barabara, ametufaitia barabara.
Okay.
Sasa hii tunaweza ringa, tunaweza toka hivi tuende Kachonjo, alafu tutoke hivi. Yaani tuko lami.
Lami tu unateleza.
Yani tunasherekea. Sawa juu ya huyo Samba.
Okay.
But tulipea watu wengine hakuna kitu walifanya. Kusema tu kweli.
Okay. Hao watu kama kina nani?
Tumepea Patrick, hakuna tusaidia. Patrick hakutusaidia.
Okay. Huyo ni MCA kabla yake Samba.
The former, the former.
Okay.
Mwenye alikuja na agenda nzuri.
Oh, Mike, hasa tulikuwa na nini, let us wacha tuongee about former. Huyo former kuna kitu tusaidia. Kusema tu kweli, kitu yenye Samba amefanya.
Yeah.
Samba amefanya. Samba fight for nini? Unaona hizi masewages. Walai haungekaa hapa sasa hivi. Haungekaa hapa, unaona hapa?
Sababu ya harufu.
Haungekaa. Harufu. Ametutengezea, ametengeza cabro nini nini. Security lights.
Na naomba niulize, kwa tumezungumza sana na wanaume, nimezungumza labda upo na dada nyumbani ama mama, unaweza sema kwa upande wao Samba amefanyaje?
Kwa mama,
Na kina dada.
kwa dada wamewasaidia. Kwa dada tena amewasaidia sana sana sana. Kwa dada wamesaidia.
Yuko dada niongeleshe hapa.
Unajua hapa wadada mostly hawako.
Okay, lakini unaweza ukagusia.
Dada unless tupate dada mwingine, mimi nitasema, alafu watu wataanza kusema oh, hiyo tu ilikuwa nini nini nini.
Lakini nitamtafuta.
Unaona Chuda inakuanga hivyo.
Vipi Chuda kwa hapa?
Chuda inakuanga kwa hapa. But mimi nasema kitu yenye nimeona.
Okay.
Kitu yenye nimeona na nimeexperience na nimeona.
Na hapa usiku Chuda pia hapa usiku barabarani nasikiaga kuwa kuna mabiashara pia zinaendelea nyingi nyingi, sijui inakuwaje?
Biashara pia inatusaidia juu ya light yenye ametuletea. Haingekuwa light watu wangekuwa wanafanya biashara. Let's take example, say nini inaitwaje? Wachana Moroto. Tuende hii bandarini, tukienda hivi. Bandarini people wana celebrate, wanasherekea kuna light. Sawa?
Bandarini bado ni sehemu ya Chuda tu.
Bandarini bado ni sehemu ya Chuda.
Okay. Kwa hivyo tuseme Chuda inaanzia St. Augustine mpaka hapo. Au inaanzia hapo?
Chuda ward.
Ile Chuda ward.
Chuda ward ni kubwa. Usiseme St. Augustine.
Chuda ward imefika mpaka Spaki.
Chuda inaanza tu. Wacha nikupe nini? Chuda inaanza hapa, Chuda inaanza.
Mic yako.
Unaona hii tufike hapa Pakistan.
Okay.
Kuna ka slum hapo inaitwa Burukenge.
Mburukenge.
Burukenge that's a Chuda.
Mburukenge ipo ndani ya Chuda.
Iko ndani ya Chuda.
Okay.
Kuna Burukenge ya nini ya Tum iko Chuda.
Hiyo ni Mburukenge ya pili sasa. By Mburukenge naomba uwajulishe, kuna mtu labda hajui Mburukenge. Mburukenge ni slums, sio?
Is a slum.
Okay.
Is a slum.
Kwa hiyo ni hizo hapo ni slums mbili tushagundua zipo Chuda. Zipo slums ngapi?
Chuda tuko na maslums mob. Tuko bandarini, tuko na Chuda nini ine, Chuda Moroto na Moroto pia. Moroto pia kuna Moroto Simitini, kuna Moroto Mambuzini na kuna Moroto Paradise, na kuna Moroto ya bandarini nimesema sawa. But hao wote wameona nini ya Chuda, wameona nini ya Samba.
Kwa hivyo ambapo hapo nikishuka kule Moroto kuna tofauti sana na Moroto ya kitambo na Moroto sasa hivi ya Samba.
Sasa hii ukienda sasa hii, kusema tu kweli, ukienda utapata manyumba, Nyumba zimeamka hapo, ziko poa, unaona? But kitambo, nalia the word kitambo, sewage ilikuwa inaua watu, ilikuwa inasumbua watu. Lakini sasa hii Samba ametusaidia.
Wow. Sawa, asante.
Tunapenda Samba sana. Na huyo Samba huyo ndo tunakufa naye. Samba tarehe 6 tunapea, ongoja, tarehe 9 number 1 baba.
Tarehe 9. 9 9. Acha nikushikie hii.
Tarehe 9 number 1 baba.
Okay.
Alafu tuende hapo tunaenda Abdul Shomar
Number 1 kwenye urais baba.
baba. Namba 2 tunaenda Abdul Shomar.
Abdul Swamad kwenye ugavana.
Governor, hata kama ufanye nini, huyo ndo wetu. Huyo ametusaidia kama mvita hapa bila Abdul Somar hakuna kitu tulikuwa tunaweza sema.
Hebu tuambie kidogo kuhusu Abdul Swamad.
Unaona Abdul Somar kuna mradi amefanya mingi. Abdul Somar tuingie nini sasa, tuingie nini ya shule, elimu ametusaidia.
Okay.
Security, lights, nini, maji, unaona? Abdul Somar amecheza kiyeye. Abdul Somar amecheza kimwanaume.
Okay. Na naomba niulize hapo Abdul Swamad ni akiwa mbunge.
Akiwa mbunge. Sasa tunaongea sasa akiwa mbunge.
Okay, kwa hivyo aondoke kwenye ubunge direct kwenye ugavana. Hamna sijui useneta au nini. Hapo unampa Abdul Swamad kwenye ugavana. Alafu kwenye mbunge
Kwenye mbunge hapo tuko na kijana nyepesi.
Nyepesi.
Kijana wetu Viva Viva Machele.
Okay. Machele mwenyewe. Hapo ni mbunge.
Machele mwenyewe.
Naona kila sehemu ni Machele Machele. Hebu tusikie.
Machele.
Alafu ngoja nimalizie yako. Baada ya Machele
Machele hapo tupe Faki. Kabla Machele tuende Faki.
Faki ndo seneta.
Faki tunampea Faki wetu.
Okay, seneta.
Alafu tuende women rep.
Alafu
Women rep wetu. Women rep tuwapea Zamzam.
Zamzam. We,
Tunasema sasa hii tumechoka na kifagio wa kitambo, tunataka kununua kifagio mpya. Ama wasemaje?
Nakubali mimi nasikia.
Siwakubali.
Yes, bora kwa manufaa ya mwananchi. Sio. Okay.
Alafu hapo tukiingia hapo kwa Samba tuwezi ongea, usiguze, ukiguze hapo kwenyewe ndio territory.
Nisikie ukimaliza hiyo. Hapo ndo kwenyewe. Chuda libonge mwenyewe.
Huyo ndio Simba huyo.
Sawa sawa sawa.
Sawa.
We, nafurahi sana na nimeona kweli wewe ni shabiki wa Samba na umefurahia
Samba ni jiwe.
jiwe. We, amazing. Keep on Mheshimiwa Samba. Na wewe unasemeje hapo unamalizia ukisema vipi? Kura zako zinaendaje?
Kura zangu, as in protocol yetu kulingana, si unasikia sisi ni Team Samba. Kwa hivyo Team Samba yote hiyo category yenye umesikia imechaguliwa hapo, hiyo ndo direct ticket. Hizo hao wenye tumechagua hao those ones, yeah. Maybe kama kutakuwa na blunder huko mbele mbele, lakini kiongozi anatoka kwa Mungu, but for now hao wenye tuko nao ndo tunawasupport. Yeah, starting from Samba, yani Samba hiyo yake na hata tuongei. Yeah, yeye ndio mwanajeshi wa hapa. Hakuna mwanajeshi mwingine wa hii Chuda. Yeah, that guy has amecheza, yani amecheza out of box yani. Yeah, he's doing it. He's doing it, that guy. Yeah.
Amazing, amazing. Mheshimiwa Samba, nimekutana na jeshi yake ambayo imekubali sana na inamrudisha na wamejitolea kwa hali na mali. So asanteni sana na naombea naye azidi kupata uongezi ili mzidi kufurahia, sio? Yeah, asanteni sana. Sawa. Na pia mnaweza mkaambia wale ambao hawajui Kazuri Media wafike Kazuri Media.
Mimi naomba watu kama hujui Kazuri Media inafaa ufikie hapo, usiogope.
Sawa.
Hiyo ndio rieng ya siku hizi ama ni aje?
Ndo Riang, si ndio?
Hiyo ndio rieng. Akuja acheze kiyeye, wasiogope.
Sawa, sawa.
Saa tunakukaribisha. I wish tu siku moja ukuje uone mheshimiwa wetu.
Asante. Usama, nitafika.
Hata sasa hii nisikie, niletee simu nimpigie umuone.
Sawa. Sawa, sawa.